Huwezi kufanikiwa ukienda peke yako. Sulemani alikwenda na watu wengi katika vision yake, ndiyo maana aliweza kufanikiwa. Alishirikiana na mfalme wa Tiro, alishirikiana na mfalme wa Misri, alishirikiana na watu wa Sidoni, lakini vile vile hata ndani ya nchi yake aliweka wasimamizi takribani 12 ambao walimsaidia katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku. Aliweka watu ambao walikuwa wanasimamia vibarua katika kufanya kazi. Huyu ndiye alikuwa Sulemani. Alielewa kwamba kuna mahali fulani ambapo hawezi kwenda peke yake, aka outsource, akagawa kwa watu wengine. Pale ambapo unajigundua kwamba hauna uwezo, hauna ujuzi wa kukamilisha jambo fulani, ni vizuri ukatafuta watu wenye ujuzi wa kukusaidia kukamilisha hilo jambo kwa ufanisi kuliko ambavyo ungelifanya wewe mwenyewe. Ndivyo alivyokuwa Sulemani katika kazi ile ya kujenga hekalu. Hakutaka kuifanya yeye peke yake. Katika kazi ile ya utawala wa nchi yake hakutaka kuifanya peke yake, lakini alisaidiana na watu wengine. Na katika kazi ile ya kuhakikisha kwamba anafanikiwa na nchi yake inafanikiwa, inapiga hatua kubwa, hakutaka kufanya yeye peke yake. Kwa hiyo alishirikiana na watu wengine. Pale ambapo unaona hauwezi kukamilisha kitu kwa ufanisi mkubwa, outsource. Mifumo mingi katika nchi zetu za Kiafrika inashindwa kwa sababu wao wanawaza kwamba wanaweza kufanya kila kitu peke yao, lakini kumbe kuna watu wazuri ambao wanaweza kuvifanya vile vitu kwa ufanisi. Na sisi vile vile kuna mambo mengi ambayo tunashindwa kuyafanya kwa sababu tunawaza kwamba tunaweza kuyafanya yale mambo peke yetu, lakini kumbe kuna mtu yuko pembeni yetu ana uwezo wa kutusaidia kufanya lile jambo ambalo sisi tungelifanya kwa viwango vya chini. Outsource kama hauwezi kulitekeleza wewe mwenyewe. Ndivyo alivyokuwa Sulemani, hakutaka kufanya jambo lolote lile peke yake. Aliwaita watu kutoka nje wakaja kumsaidia. Aliimport skills kutoka mataifa ya nje. Ukisoma kwenye Biblia utaona namna ambavyo alichukua watu kutoka Sidoni, alichukua watu kutoka Tiro ambao walikuja kumsaidia katika kazi ile ya kujenga hekalu. Huyu ndiyo Sulemani, alitufundisha hekima kubwa ya namna ya kwa outsource, namna ya kuwatumia wengine kufanikisha malengo yetu.